Nasema tunakaribia ubingwa, ingawa kuna mambo ambayo yanaibuka, mambo ambayo sitofahamu yanatokea, mara huyu kapitia huku, mara huyu kaongea hili, kila mmoja anaongea lake. Sasa nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, kila nikijaribu kuchanganua changanua nashindwa kutofahamu. Lakini sasa nikiuzungumzia mchezo wa jana dhidi ya mama mwenye nyumba au
Hapo hapo tuanzie na Pedro.
Pedro Gonzalez, Pedro Gonzalez, sio mzungu.
Nani? Ulisika ukasema ya kwamba viongozi wako wametumia mbinu gani kumfukuza Pedro? Ni kama ulikuwa una hataki Pedro kuondoka Yanga.
Yes, kama mimi rais wa keke wote Tanzania, mimi mwenyewe kwanza ukiniuliza ni kwa nini Pedro kaondoka, mimi mwenyewe nashindwa hata kupata ufumbuzi, nashindwa kujipa majibu. Kwa sababu ukiniambia Pedro kaondoka, mimi mwenyewe kwanza jana baada ya mama mwenye nyumba pale kushinda goli moja, wakati narudi sasa nikasikia taarifa kwa umma tena kwenye peji ya klabu ya Yanga kwamba Pedro hatupo naye. Sasa nikaa najiuliza Pedro kaachwa kwa lipi? Lakini sasa nikivuta picha sasa nikiangalia kwanza, niliporudi nyumbani sasa nikajaribu kuingia baadhi ya mitandao mbalimbali, nikakuta kuna watu ambao wanapiga kelele na kushangilia kile kitendo cha Pedro kuondoka, lakini nikiangalia hawa watu wanaopiga kelele Pedro kuondoka, nikiangalia ni watu ambao wamechipukia juzi juzi, wenyewe wanaita watoto 2000. Ni watoto wa 2000. Unajua, yani waliokuwa wanapiga kelele kwanza na kushangilia.
Waliopiga
Kwanza unajua lile swala lilifumuka baada ya sabu ya nani Yao kutoka, akaingia Buba, wakawa nakataa ile sabu.
yao.
Sasa hawamtaki Buba, mpaka nikaa najiuliza kwani Buba ni mchezaji wa nani? Ni mchezaji tulimkopa Azamu, tulimkopa Azamu, tulimkopa Singida, tulimkopa Fountain Gate. Si mchezaji alisajiliwa na nani? Sina viongozi wa Yanga. Si ndio hivyo kaka? Haya, unamkataaje? Unajua mtu anaweza kaa sio mchezaji sawa, lakini unaweza ukakuta huko nje alikokaa ni nyota wa mchezo. Ili niungane nao. Unajua watu wanasema kwa nini napingana nao? Mimi napingana nao ili niweze kuungana nao kwenye mchezo wa jana. Kwa mfano sasa, labda Yao Kouassi wakati yupo uwanjani tumeshinda goli 4, ndo kocha sasa anafanya sabu, anatoka Yao anaingia Buba, afu zinapanguswa zote kama tulivyowapangusa watoto wa Mudi kule Meja Isamuhyo. Hapo ningesema kocha huyo hatufai, yani goli 4 watu wanapangusa. Sasa kocha kaamua kumuingiza Yao Kouassi baada ya kuona mechi ile ngumu, wazungu wanapenda kuita the hard way. Yao Kouassi kacheza dakika 75 ngoma nyau nyau pale, na ndo kaamua kumtoa Yao Kouassi na kumuingiza Buba pale. Buba jana kacheza dakika ngapi? Kacheza dakika kama mpira uishe, yani dakika kama 15 tu, lakini huyo huyo alikwenda kuingia ndo ingawa hajafunga yeye, lakini naweza nikasema kaingia na goli, ingawa sio mfungaji leo, mfungaji wa goli Alan Ngole. Lakini sasa unavyokwenda kumkataa Buba, Buba alisajiliwa na nani? Sina viongozi wa Yanga. Ina maana unapomkataa Buba, unamkataa mpaka kiongozi wako aliyomsajili. Kiongozi mpaka anamsajili mchezaji kashajiridhisha ni mchezaji bora. Unapomkataa kocha unasema sio kocha, unamkataa mpaka kiongozi wako. Ina maana mpaka kocha anakwenda nani mchezaji nani kiongozi anakwenda kumchukua kocha, ameshajiridhisha kwamba ni ana nini ana vigezo vya kuwa kocha anavyo. Sijui naelewana sijui. Sasa inatokea sitofahamu, mtu anashangilia mpaka anabiduka kule, afadhali kaondoka, afadhali kaondoka. Unashangilia mtu mwenyewe anayeshangilia ukimwangalia kadi ya wanachama yenyewe hana, maskini wa Mungu, ndani ya klabu yenyewe anasafirisha na special haya bule.
Wanaoshangilia
Sasa walioshangilia jana nimejaribu kuangalia kwenye mitandao ya kijamii, wale tunaoijua Yanga hata mmoja sijamsikia.
Mnaoijua Yanga?
Yanga ambayo unajua sasa hivi watu wanalalamika wanasema Yanga inawapa tabu. Hivyo ungekuwepo Yanga ya Zahera ambayo ipo chini ya mwenyekiti Mshindo Msolla, wenyewe waandishi wa habari, wenyewe mashahidi.
Sahihi.
Hivi mashabiki hao walikuwa wanapiga kelele jana wanasema Yanga inawapa mateso. Yanga Msolwa angekaa. Yanga ya Msolwa mtu unapigika, yani unafungwa afu linakuja bakuli changia klabu, wangekaa.
Kuwepo.
Wangekaa. Hao no waliochipuka sasa hivi hawa ndio hawa wanaopiga kelele kwamba kocha ondoke, Buba fai, hao ndio waliochipuka sasa hivi.
Hawa
Na ndio maana nilivyoingia kwenye mitandao jana sijamuona nani shabiki yoyote wa kipindi kile cha Yanga ya Msolwa tulokula mateso.
chipukizi hawa. Mliokula mateso sana. Hakuna hata mmoja.
Unaenda mikoani umetumia si chini ya 300,000 afu Yanga inachapika linakuja bakuli kwamba changia klabu. Kuna shabiki yote angekaa? Na ndio maana nimekwambia ifikie kipindi tuzungumzie ushabiki na wanachama. Unajua ukiwa shabiki na mwanachama unaangalia kwanza kocha mpaka anakwenda kuondoka, sababu ni nini, chanzo ni nini, na hapo sasa unasema okay, viongozi wa Yanga kitu alichokifanya kiko sahihi ama kiko sahihi, na okay, anaondoka kocha kwa kipindi hiki anakwenda nani kulikava, lakini unaangalia katika nyakati anakwenda kumwacha, tumebakiza michezo mingapi na tuna maadui wangapi. Sasa hivi tunavyocheza hizi mechi za lala salama, elewa tunacheza na Azam umo umo, Toto la Mudi umo umo. Kwa hiyo sasa unavyokwenda kushangilia kocha kuondoka kipindi hiki, kuna msemo mmoja sasa hivi anakwambia na ni ugomvi wa nzige furaha kunguru, mtoto wa Mudi kuondoka kocha wetu kashangilia.
Kwamba
Ni kwa nini kashangilia?
kashangilia.
Anataka atokee malumbano zaidi ya haya ili Apate mwanya wa kuwateketeza achukue ubingwa. Haya, kaondoka kocha, tunakuja kukosa ubingwa. Utakuja ule msemo bora angebaki kocha ule ule. Unapokwenda kumleta kocha mwingine akija na mfumo mwingine mpaka wachezaji anakuja kuelewana, miche zingine za lala salama hizi. Mara pam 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 mtoto wa mji limeshi.
Kwa MZEE wa Utopolo, kauli yako ni kwamba wamekosea viongozi wako kumfukuza kazi.
Sasa hivi na we hata injinia mwenyewe anijibu. Niambie chanzo ni nini? Kwanza ngoja kwanza.
Nasema rudia hapa kwamba injinia?
We hata injinia mwenyewe anijibu. Chanzo cha kocha kufukuzwa ni nini? Kwa sababu ngoja nikuulize kitu kimoja. Kocha huyu mpaka anakwenda kuondoka ana sare 5, mtoto la Mudi ana sare 6. Hajapoteza mchezo, mtoto wa Mudi amepoteza mchezo. Mtu wa kumfukuza kocha atakuwa mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi kafukuza? Kwenye mechi ameongoza ndani ya dakika 7 kule, tumepangusa zote.
Hajafukuza. Sahi.
Umeona amemfukuza kocha?
Hapana.
Kocha huyu ili aweze kumfukuza, maana hizi Simba na Yanga tunazijua kwamba unaweza ukashinda hata mechi 10 mfululizo, mkija kukutana nyewe watani moja kiwambo watu kocha wanamgudulia mbali.
Kocha anafukuzwa.
Mwaka majuzi Toto la Mudi lilishinda michezo 6 mfululizo. Alipokuja kupigika na Yanga ule kocha alikaa.
Alifukuzwa.
Ehe. Haya, kocha huyu wewe niambie kapoteza mchezo gani? Tunakwenda kwenye michezo tuliokutana ligi kuu, achana na ile ya kikombe kile cha muungano cha Papa Kambio za Mwenge. Kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tumekwenda kwenye mchezo New Amani Zanzibar.
Sahi.
Pien sare.
Sare.
Ndio hivyo nikiwa mimi mwenyeji.
Sahi.
Tumekwenda juzi tarehe 3 man to man. Toto la Mudi limeruhusu goli ngapi pale? Goli 2. Yaani ina maana ndani ya dakika 6 goli 2 sio tukapangusa zote.
Komboa.
Ina maana kitakwimu za kafu Pedro bado ana ubora.
Naomba rudia hapa kwamba takwimu.
Kwenye ubora, yaani takwimu za kafu. Takwimu za kafu ziko hivi. Mnapokutana nyinyi wawili, mwenyeji wa mchezo na mgeni wa mchezo, huyu atakaye ruhusu goli nyingi kwake, huyu kafungwa. Ina maana huyu mgeni ana chuma 3. Kwa hiyo mimi mechi ya mnamo tarehe 3, mimi nimemfunga mtoto wa Mudi goli 3.
Ulimfunga Simba.
Na ndio maana ukiangalia watoto wa Mudi wamelia kilio cha mbwa pale. Kocha wao amemfukuza?
Hajafukuza.
Ewa. Mimi nimeshinda jana dhidi ya KMC aliyojifia kwenye msimamo wa ligi. Unajua kwenye mpira miguu kaka.
Sawa.
Ni heri uende ukakutane na ambaye mtu anakamata nafasi ya 6, ya 7, ya 2, ya 4 kidogo angalau. Uende ukakutana na mtu ambaye amekata tamaa kwenye maisha. Baba ndio ule unakuja kwa ule msemo anakuambia maiti imemng'ang'ania mwoshaji. Kwa nini tusimsifie KMC jana alikuwa kwenye ubora kaka?
Mwoshaji. Naomba urudie kwamba
Nyumba lala KMC juzi kuamkia jana. Ile nyumba ilikuwa na baraka. KMC unamjua wewe. KMC kwa mpira alioubonda jana pale jana, angekuwa anacheza vile vile, asingekuwa mabonde kuinama kule kaka kaumwaga.
Mzee wa Utopolo, kwamba kauli yako unathibitisha kwamba mashabiki wengi wa Young Africans ni kama wana miemko kwenye baadhi ya maamuzi.
Na viongozi wa Yanga wawe makini. Na sio kila alokuwepo Yanga ukajua ni Yanga. Wengine wanapewa 200 200 vya watoto wa Mudi huko, anakuja huko anawachafua chafua. Sasa unakuja kwenye ule msemo anakuambia mbwa na kwa miruzi mingi mpoteza mbwa na mbwa mjinga umbwekea ndege.
Poteza.
Sasa hiyo kauli nenda kalale kitandani. Yaani narudia tena nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania nasema hivi.
Kiongozi
Nimesema hivi, nimetumiaje ile kauli? Nimekwambia miruzi mingi umpoteza mbwa na mbwa mjinga ubwekea ndege.
mpoteza.
Nenda kalale kitandani usikilize kauli yangu. Viongozi wa Yanga sio kila waliokuwepo Yanga, wengine njaa kali. Sio kila shabiki anayepiga kelele ukajua na mapenzi na klabu, wengine njaa.
Mashabiki wengi wa Yanga unakili wana njaa.
Nisikiliza bwana. Unajua mtu mpaka anapiga kelele. Akishapiga kelele mwambie aonyeshe kadi ya wanachama. Nyinyi mkitaka kuwakamata, unaiona hii? Hii kila mwaka inatakiwa ilipwe ili aletwe kocha, ili aletwe Buba.
Sawa.
Sasa huna kadi ya wanachama, unategemea usafirishwe na klabu ya Yanga. Hiyo pesa unaosafirishwa na viongozi wa Yanga kupelekwa mikoani kwenye special hire, hiyo hela ungekuwa unajigharamikia mwenyewe kwenda mikoani, hela singeongezewa, tungemleta hata kocha nani hapa, tungewaleta hata makocha wale nani wale kutoka Ulaya kule.
Kuna baadhi ya wengine pale hawana kadi za wanachama.
Ndio maana nimekwambia mtu anavyoongea anaongea kiushabiki kiwanachama au anaongea kama chawa, mwingine anaongea kiuchawa uchawa.
Kwa hiyo unamwambiaje?
Nimekwambia Hersi nimwambie yeye ni mwenyekiti aliyekuwa ubora na ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani. Kwa nini anayumbishwa na watoto? Kwa sababu anasikiliza kelele. Humu kuna watoto wa Mudi humu anataka kutuchanganya humu, ila la salama hii injinia Hersi amka. Na sio kila naye umemwona shabiki ukajua huyu anaipenda klabu, wengine njaa kali. Na mtu anavyoongea vile njaa kali na fukuta ile mradi aongea aonekane na injinia amsafirishe kwenye special aende mkoani.
Wengine wanaongea ili waonekane.
Mbona mimi sio chawa, lakini ushawahi kuniona nimekosa message za Yanga? Mimi sio chawa.
Upo kila mkoa.
Wewe ushawahi kuniona mimi nimekosa message za Yanga? Unajua umaarufu na kazi.
Umaarufu?
Umaarufu na kazi, na umaarufu wenyewe ili uonekane maarufu, wadau wanaokufuatilia kwenye mitandao mbalimbali wakishakuona rais wa keke wote Tanzania wanajituma kuisupport klabu, hata wao wanakuja na kusupport. So wewe unakuja kwenye vipaza unaongea uchawa uchawa, ile mradi injinia Hersi akuona kusafirisha mikoani, hatuwezi kufika hivyo.
Mashaka unamaanisha wanatafuta umaarufu kwa pupa. Mashabiki wa Yanga kwamba
Tena naweza nikasema wamedandia treni kwa mbele angalau asije kugongwa. Na ndio maana kuna kauli moja nimekwambia, mbwa mjinga ubwekea ndege.
mashabiki
Hiyo kauli nenda kalala afu ifikirie.
wa Yanga wamedandia?
Nimekwambia hivi wamedandia treni kwa mbele. Ndio maana wanaolalamika nasema Yanga inawapa mateso. Hivi Yanga ile ya Msolo angekaa hawa.
Ile ya Zaela ile.
Yani waenda kapitia zile klipu.
Yanga inaipe
Yanga ile inaipe, hao wangekaa hawa. Yani wewe ukisema Yanga inakupa mateso ambao Yanga mpaka sasa hivi kitakwimu haijapoteza mchezo na sare haijapoteza mchezo, imetoa sare nyingi. Hizo sare hata mtoto wa Mudi anao tena, mtoto wa Mudi ndio limebondwa. Yani kocha yule anatushinda yule mtoto nani, mtoto wa Mudi yule nani yule Bakari yule. Wewe kocha yule kadundo kwenye ligi tumepanguza lakini bado kocha wanaye.
Inamaanisha kwamba Beka ni bora Simba wana uongozi bora na hivi sasa na makini.
Yani wale wanachokiangalia, yani mimi sasa hivi ninachokiona sasa hivi.
Simba.
Toto anataka kuja kutugombanisha tufarakane ili wao washangilie. Wewe kwa nini wao wanagongwa wanatoa sare lakini kocha mfukuzi? Nyinyi mnashinda mnasema tumeshinda kwa mnafukuza kocha. Hivi wewe unapata picha gani hapa kwa haraka haraka? Yani mtu kachapika, ana sare kibao, tena hasa hasa mechi ya juzi yeye mwenyeji watu wamepangusa zote mbili. Lakini yule kocha unamuona bado wanaye, alafu nyinyi mnashinda goli moja hata kama kwa mbinde. Sijui lakini mnafukuza kocha. Wewe hivi yani wewe ukilala mwenyewe hivi wewe mwenyewe fikiria kuna nini hapo katikati? Kwa hiyo hapa humu humu ndani aiza mashabiki au wengineo, humu humu kuna mitoto ya Mudi.
Bana Mashaka, tumeongea kwa upana sana. Wewe ni mtu wa football.
Yes.
Unaujua mpira. Bana, tumzungumzie mwamba wa Lusaka.
Najua lazima utaenda kule kule.
Wewe
Unajua, ngoja kwanza. Ngoja, mimi sio naujua mpira. Mimi nimecheza mpaka mpira kifuru fumbi. Mimi nimecheza mpaka mpira kifuru fumbi. Ngoja. Mimi naujua mpira tena nimecheza mpaka mpira kifuru fumbi, wewe mcheza mpira wao hujacheza. Unavyomzungumzia kwanza Chama, kwanza ana magoli ya ulozi. Unajua kile si ndio hicho kigoli cha unasema cha tiki taka sijui. Si ndio hicho tunakizungumzia wewe? Ambao tumeona hata BBC wa mchongo kule. Nao wamekijadili kigoli hicho. Kigoli kile hata ukienda kwenye VAR offside. Si nielewana kigoli kile. Baba alifungaga Mayele katikati ya uwanja, inaitwa acrobatic hiyo. Wewe unajua goli la acrobatic wewe? Alifungaga Mayele goli la acrobatic katikati ya uwanja. Wewe kigoli offside kile. Na mimi niwaombe bodi ya ligi TFF. Naomba waamuzi wa kigeni waachane nao. Angalau ule mchezo alivyoboronga yule refari kutoka Kenya. Nimekuja kugugo yule refari, kumbe sio refari, kumbe muuza kangala tu kule Kenya. Wamemuokota, wamemleta Zanzibar karibu mchezo. Anaenda kutoa kipenalti mchongo. Angalia sasa jana tena juzi mnamo tarehe 3. Wanaona wale waamuzi wameona nani goli la offside. Leo wanalisifia tena wanakuambia goli bora. Goli bora toka. Kuna mtu alipelekewa moto na mchezaji mwenye magoli yake mjini na masisti kama yote, mwenye mapasi. Huyo mwite Alan Okela au mwite Haaland. Aligaragazwa kwenye matope, matope yale litaka
Kiwango cha Chama. Kwa hiyo Chama ni mchezaji wa aina gani?
Wa kawaida tu kama mchezaji wa Dodoma Jiji, Fountain Gate. Kigoli cha offside unachikisifia. Ndio maana nimekwambia wanaokwenda kwenye kuchambua mpira, mimi ningeomba wale wasimamizi wa vile nani vituo. Kwanza yule mchambuzi kabla hajakaa kwenye mic akaanza kuongea, wampime amekunywa aluko kiasi gani. Unaweza kukuta kashakunywa kangala kashalewa. Offside anasema goli. Unaona kwa eti CNN kwani kuna na wale wanaochambua ule mpira CNN si binadamu, hawa ni kama roboti pale. Wapi? Haya waenda kamkamate. Dunia itoke wapi? Unaweza ukakuta mashabiki wa watoto wa Modi. Nimemwona hata mbunge wetu jana si juzi bungeni pale. Anakwambia apewe uraia. Unajua pale inakuja tafsiri gani? Unakumbuka kuna mchezaji wetu huku ileta Taruki Damalo. Wakasema oh, sio Mtanzania, sio Mtanzania. TFF akathibitisha akasema Mtanzania nani Damalo ni Msukuma ametoka Misungwi, kwa hiyo ni Mtanzania pia, watoto mmoja akatulia. Kwa hiyo sasa hawa wanataka kubalance kwamba na Chama anataka kugea uraia ili mradi mzani ubalance. Sijui unaelewana. Sasa yule mbunge aliozungumza bungeni. Mimi ningeomba wabunge wenzao ndio akamsachi. Wasipomkuta na kadi ya wananchi ama watoto wa Modi. Waambieni walio msachi waje wachukue 200,000 kutoka kwangu. Bwana, waambie rais wa keke wote za niko imara kweli kweli, no street not surrender kaka.